Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi jalla ulahu ma lana rabbu siwa. Kulla man haza ridahu haza fil umri al-arab. Rabbuna Allahul Karimun daimun hayyu qadimun. Abda'a al-kawn al-azim mudi'an fihi al-ajab. Mudi'an fihi dalilun annahu Allahul jalilu. Wa usalli wa usallimu ala an-nabiyyin khairul wara ar-rasulul mujtaba. Ma lilmuslimina siwaka hisnun idha ma durru massahum wa naba. Walau hafidhu sabilaka kana nuwaran wa kana minan nuhusi lahum hijaba. Ya akramal khalqi ji'naka al-yawma dhikraka biqalbin wal hubbin wal ikhlasi najaka. Nahwa madinataka zahara'un yadfa'una wajdun wa shauqun wa tahnanun liru'yaka. Kana ismuha yathriban min qabli hijratikum fa asbaha tayyibatan min ba'di luqiyaka. Wa usalli wa usallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Awali ya yote ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
nitumie fursa hii maridhawa kwa kuwasalimu salamu aliyotufundisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
wa huwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahnu fil awinati al-akhira, tupo katika zama za mwisho, zama ambazo utukhidhati sunna, sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio zimefanywa kama njia ya kueneza magomvi katika jamii ya Kiislamu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sunna za Bwana Mtume Muhammad ndio zimefanywa kama ngazi ya kuwagawa Waislamu. Sunna za Bwana Mtume Muhammad ndio zimefanywa kama kigezo cha kueneza fitna baina ya Waislamu. Sunna za Bwana Mtume Muhammad ndio zimefanywa kama njia na daraja za kueneza chuki baina ya Waislamu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wal haqiqa anna sunna hiya alhayatu linsaniya, na uhakika ni kwamba unapozungumzia sunna unazungumzia uhalisia wa maisha ya mwanadamu ambayo yamekuja kuchambua na kubainisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitaka mafanikio yaliyokuwa mazuri na ufikie katika yale maamrisho aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima urejee katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukirejea katika sunna za Bwana Mtume Muhammad ni dalili tosha kwamba wewe imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu imestakiri katika kifua chako, kwa sababu anayemwamini Mwenyezi Mungu kwa imani ya yakini hawezi akagombana na Muislamu mwenzake kwa sababu ni mwaminio.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anayemwamini Mwenyezi Mungu kwa imani ya kweli hawezi kumchukia Muislamu mwenzake. Anayemwamini Mwenyezi Mungu kwa imani ya kweli hawezi Kumfanyia fitna Muislamu mwenzake. Kwa nini ninayasema haya? Kwa sababu manhaji aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad imekwisha tuelezea au imekwisha weka sera kwamba mafanikio ya aina yoyote hayako nje ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndiyo maana utaona katika kadhia kubwa kubwa ambazo zinazohusu matatizo yanayoikumba jamii ya Kiislamu leo na ulimwengu leo, tayari Qur'ani imekwisha weka njia ya namna ya kuyatoa matatizo hayo. Kwa mfano, tatizo la matumizi ya madawa ya kulevya ambalo limechukua vijana wetu wengi wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibu. Wanani wana sifa ya kuepukana na hayo? Ni lazima wawe na imani katika nini? Katika vifua vyao. Katika swala la kunyanyapaliana na kufanyiana ukatili wa kijinsia na kudharauliana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin, msidharauliane wenyewe kwa wenyewe, msinyanyapaliane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hao mnao wanyanyapaa yawezekana wakawa ni bora kushinda nyinyi. Wala wanawake wasidharauliane wenyewe kwa wenyewe, huenda hao wanaowadharau wengine wakawa ni bora kushinda wao. Tunafahamiana vizuri? Lakini pia katika ishaati al-akhbari al-fahisha, katika kusambaziana habari za uongo, habari za kinafiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu au fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Lakini katika sala ambalo linautafuna umma wa Kiislamu leo hii ni kuongea yale ambayo tunashindwa kuyatekeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Sasa ukiangalia haya mambo yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba ili uweze kuondokana na matatizo ya namna hiyo ni lazima uwe na sifa ya nini? Ya imani. Kinyume chake ni nini? Kwamba haya yote ambayo tulionayo ni kwa sababu ya imani dhaifu iliyomo ndani ya vifua vyetu. Lakini unaweza ukaona hata hili swala lenyewe la kukusanyika na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu hajawataja watu wengine, amewataja nani? Waamini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim.
Ndio maana wakasema kwamba jaa alhabibu fil wujudi yatiman wal kauni fi darbi dhalami saqiman ya man amantum billahi wa rasuli sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim.
Amekuja Bwana Mtume Muhammad katika ulimwengu akiwa ni yatima, lakini zama anapokuja aliwakuta watu wakiwa katika yale madhila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mmong'onyoko wa maadili ulikuwa ni mkubwa, ukatili wa kijinsia ulikuwa ni mkubwa, watu wanauana wenyewe kwa wenyewe, fitina ikawa ni kubwa ya wenyewe kwa wenyewe, ukabila ukawa ni mkubwa wenyewe kwa wenyewe, watoto wakawa wanauawa wenyewe kwa wenyewe.
Jaa alhabibu fil wujudi yatiman wal kauni fi darbi dhalami saqima, ulimwengu ulikuwa umechafuka. Basi ya man amantum billahi wa rasuli, eni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, sallu alaihi wasallimu taslima, msalieni Bwana Mtume Muhammad, mtakieni rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ya kuongea ni mengi, lakini tunapaswa kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka tutazame mustakbal, alimaanisha mimi na akamaanisha wewe na baadaye akamaanisha sisi, lakini kwa sifa ya imani akasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mcheni Mwenyezi Mungu na kila nafsi iangalie inatanguliza nini kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kesho yake. Tafsiri inaweza ikawa ni siku ya Kiyama, tafsiri inaweza ikawa ni kesho baada ya leo, au wakati utakaokuja baada ya wakati ambao upo, au kwa yale matarajio ambayo unafanyaje unayaweka baadaye. Sasa mimi kidogo nina challenge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja mafanikio yetu kwa kutaja sifa ya imani, kwa kutunadia wote kwa pamoja. Sasa leo tunavyoishi katika zama hizi ambazo ni zama za teknolojia, zama za Bwana Mtume Muhammad, zama za kusoma. Hivi tunavyozungumza leo, umma wa Kiislamu umekuwa ni umma mutakhalifa, ni umma ulioendelea kubakia nyuma. Sheikh, unikumbushe dakika. Ni umma ambao umeendelea kubakia nyuma iktisadia, kwa maana kiuchumi, kwa kukosa miundombinu sahihi na miradi sahihi ambayo inayoweza kusababisha kutukwamua katika hali mbaya tulionayo kwenda katika hali iliyokuwa nzuri, ukizingatia katika hali ya Muislamu mmoja mmoja. Tuko nyuma kielimu kwa sababu shule za kata unazoziona leo zimejawa na watoto wa Kiislamu, lakini ukienda chuo kikuu unawakuta watoto wa Kiislamu ni wachache. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huku chini tunafeli sana. Sasa kama tunafeli sana, hawa watu watakaokuja kutengeneza uchumi tutawapata wapi? Lakini tuko nyuma sahiyan, kiafya. Maana yake mpaka leo tunavyozungumza, zile masadir au mashruati sahia, miradi ya kiafya leo hatuna. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama yatatokea majanga ya kuangamiza, basi sisi Waislamu ndiyo tutakufa sana. Tunafahamiana vizuri eh? Na katika mambo mengine yote bado tuko nyuma. Kwa nini tuko nyuma? Ni kwa sababu ya kukosa umoja. Tumefahamiana eh? Tunapokosa umoja, maana yake kila mtu atafanya jambo lake yeye mwenyewe kwa mujibu wa maslahi yake na sio maslahi ya umma wa Kiislamu. Na mwisho wa siku tutatoa mianya kwa maadui wa Uislamu kuyafanya yale ambayo tuliyotakiwa sisi kuyatekeleza, halafu mwisho wa siku sisi tutakuwa ni umma tegemezi. Natoa mfano. Kwa nini watoto wetu wengi ambao wanasoma ukienda chuo kikuu unawakuta ni wachache? Maana yake ni kwamba sisi tumeshindwa kutengeneza sera ya elimu. Tumefahamiana vizuri? Tumeshindwa kutengeneza sera ya nini? Sera ya elimu. Unaposhindwa kutengeneza sera ya elimu, maana yake unazalisha Waislamu wengi ambao watakuwa na tatizo la ukosefu wa ajira. Unazalisha Waislamu wengi ambao watakuwa ni tegemezi badala ya wao kutegemea na jamii nyingine kutegemea kile kitakachoanzishwa na Waislamu. Lakini leo tunahubiri maendeleo, lakini mpango wenyewe wa maendeleo hatuna. Tunahubiri uchumi, mpango wa uchumi hatuna. Tunahubiri elimu, mpango wenyewe na sera ya elimu hatuna. Sasa mimi kwa kuwa huwa sasa hivi naongea na Tanzania, viongozi wetu watusikie, viongozi wetu wayaone, wale wote ambao wanaomiliki na kutawalia taasisi za Kiislamu waone kwamba ipo haja ya kutengeneza Islamic Unit of Organizations, ule umoja wa taasisi za Kiislamu kuhakikisha kwamba wanatengeneza vyuo vikuu. Mathalan, ukanda wa magharibi ukawa na chuo kikuu kimoja, ukanda wa kusini ukawa na chuo kikuu kimoja, ukanda wa kaskazini ukawa na chuo kikuu kimoja. Hivi ni kweli tutapata watoto watakaofeli huko mitaani na kukosa elimu za juu? Leo ukienda, mabinti wa Kiislamu ndio wanaongoza kwa kuuza miili yao. Research inafanya hivyo, na mimi ni sehemu ya wakaguzi. Na hata wale wanafiki hujaribu kutengeneza mazingira. Shaarawi tumemkuta sehemu fulani. Mimi niko kazini na kazi zingine ambazo wewe hauna na hauzijui. Kwa hiyo haya ninayoongea, naongea from my heart. Kutoka wapi? Kutoka moyoni. Mabinti wengi wa Kiislamu wanaouza miili yao kwa ajili ya kutafuta tonge la kuishi unawakuta katika maeneo fulani, lakini ukiuliza wengi wamemaliza form 4. Na sio kwamba walikuwa hawana akili, hawana uwezo mzuri. Leo ukitafuta vijana wengi ambao wanaongoza kwa mmong'onyoko wa maadili utawaona ni watoto wa Kiislamu, lakini ukiwauliza wamemaliza form 4. Maana yake nini? Maana yake tunatengeneza rasilimali watu isiyokuwa na tija chanya katika jamii yetu ya Kiislamu ambayo tunafanyaje? Tunayoishi. Sasa utakapojiuliza kwamba mimi ni nani, who am I? Ana mimi ni nani? Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Sisi ni wakina nani? Basi utarekebisha mfumo wa maisha yako, utarekebisha mfumo wa sera yako ya uongozi ili kuhakikisha kwamba tunaleta mageuzi chanya ndani ya jamii yetu ya nini? Ya Kiislamu. Lakini yote hayo hayawezi kuja kama tutajitenga mbali na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana hata yule Bernard Shaw, mmoja kati ya wanafikra wakubwa wa nchi za Magharibi, yeye sio Muislamu, lakini alimzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema haiwezekani, la yumkin an atahaddatha an shakhsiyati Muhammad bikulli jawanibi, siwezi kuzungumza utu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kila upande, lakini kile kilichopo ndani ya uwezo wangu ni sehemu tu ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akasema hunaka Muhammadun nabii, kuna Muhammad ambaye ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hunaka Muhammadur Rasul, kuna Muhammad ambaye ni mtume aliyetumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hunaka Muhammadun rajulul a'mali, kwamba unapomzungumzia Bwana Mtume basi unamkuta yeye ni nani? Ni mfanyabiashara. Unapomzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rajulun siyasi, ni mtu ambaye aliyekuja kuonyesha misingi ya kisiasa duniani na misingi ya utawala duniani. Hunaka Muhammadun muharibu, Muhammad mpambanaji. Kwa hiyo ina maana ukitaka mafanikio basi lazima urejee katika sira na maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair.